Kikao kimekaa cha klabu ya Simba na tumeona uongozi wa Wekundu wa Msimbazi umekaa, na hiyo jioni Simba wakamtangaza kocha mpya ndani ya klabu hiyo. Tuanzie hapa kwanza kwenye kikao na matukio ambayo tuliona jana katika kikao kizima cha Wekundu wa Msimbazi.
Shida yake kwamba wanachama tumeendelea kukubali kuongozwa na wauza madafu mjini, na ndio changamoto, kwa sababu kilichozungumziwa jana hakuna kitu hata kimoja chenye maana ambacho kimetoka hadharani watu wakakizungumzia, na sisi kama mashabiki wa wanachama tukawaelewa viongozi wetu wamekuja na jambo la msingi la kulizungumzia. Hakuna jambo ambalo limenisikitisha kama waandishi wa habari kuitwa watu wa vibatari. Yaani hiki kitu kimenisikitisha sana. Maana yake mkituhoji sisi nyie vibatari, mkiwahoji wao nyie ndio waandishi wa habari. Hili swala ni la fedhea kabisa. Yaani mimi nilichotamani muwe na misimamo. Kikitokea jambo kama hili muwe mnatoa maiki zenu kuweka pembeni. Hii ni aibu. Alafu viongozi wenyewe wanajiita viongozi wenye uweledi. Huyo ndio kiongozi mwenye uweledi. Lakini pia nimeona akizungumzia kwamba Simba hatuna ugomvi. Hivi kweli Simba haina mgogoro? Au watu wanafanya hawajasoma? Wale wote waliokwenda kuzungumza jana, mwenyekiti wake na mwenyekiti msaidizi sio na mjumbe wake nyumba kumi. Kuna watu wamesoma kuliko wao, wanaijua vizuri sheria, wanaijua vizuri katiba. Ukija kuwasikiliza unaona kabisa kwamba yaani hakuna kitu ambacho kinafanyaje walichokizungumza ambacho kiko nini, kiko kwenye usahihi. Kwa sababu gani? Unakwenda kusema Simba leo haina mgogoro. Injinia katuonea doa kwenda kusema kwamba Simba ina mgogoro. Sio kweli. Injinia kasema sahihi. Injinia yuko katika ardhi ya Tanzania. Injinia anatupenda wana Simba na ndio maana kaenda kusema ukweli. Lengo lake tubadilike. Injinia ni kiongozi wa mpira ambaye anatuongoza wote kwenye vilabu vyote barani Afrika. Unanielewa? Atakwenda kusema leo mgogoro huko Kongo na wakati mgogoro huko Tanzania. Hivi kwa mfano kiongozi kitokea hahitajiki kwenye taasisi fulani, sio mgogoro? Huyo huyo aliyosema Simba hakuna mgogoro, si ndio aliambiwa viongozi wa Simba kapime akili? Au nani? Si ndio huyo huyo? Kwa kuna wakati lazima asitoke kwenye nje ya box akaja kuwadanganya watu. Simba ina mgogoro. Simba tuna shida. Tena kama inawezekana injinia kama alikuwa hajaeleweka doa, tunataka aweke bango Dar es Salaam. Aje Dar es Salaam kama Mbagala, Buza, wapi aweke mabango. Kama aliweza kuweka bango la kufungwa sisi goli 5, kwa nini ashindwe kuweka bango hili? Tunakuomba bwana injinia, tunakupigia magoti, uweke bango. Sisi Simba tuna mgogoro, huenda kuwa mabango yako atatusaidia. Leo anasema hivi, injinia mimi ninaamini alichokifanya kiko sahihi, lakini pia anahitaji Simba isonge mbele. Tunasongaje mbele tusipoazimizana ukweli? Hivi leo eti tunafungulia sheria, afungulie. Wenyewe tunakuhitaji tukufungulie sheria, umfungulie nani sheria wewe? Kwa hivyo vitu ni vya aibu. Mimi kama shabiki wa Simba sikubaliani navyo. Namuunga mkono injinia 100%. Sababu naamini alichokifanya anaiokoa Simba. Unanielewa? Lakini pia unakwenda kuzungumzia leo, unaenda kuhitaja nini? Unaenda kuhitaja katiba. Unaenda kuhitaja katiba kwamba katiba imepita. Tutakwenda kuifanyia maboresho katiba yetu kama ya Ujerumani. Miaka 7 mlikuwa mjui kama kuna katiba itakayo kama ya Ujerumani. Hilo kitu ni cha aibu. Hatuwezi kwenda kwa misingi ile. Katiba ambayo nyewe mnaisema kuipeleka kwenye katiba ya Ujerumani imepitishwa na nani? Wanachama wale mlioazimia kwenye gia. Umekwenda umesoma katiba namna ilivyo itakavyokuwa. Hata watu watoe maoni. Baada ya kutoa maoni mwapeleka wakatie uzu chooni. Kurudi chooni wanapigisha dua. Baada ya dua sio kwenda kupewa pilau nanu biliani kuna jengine. Kwa hiyo maana yake katiba haijapita. Na uzuri wake waziri wa michezo alisema wanatakiwa kusikilizwa hao wanachama. Sasa kama wanachama hawajasikilizwa na kusemaje katiba imepita? Ndio maana tunasema kwamba na yeye akapimwa afya ya akili, sio ana afya ya akili.
Lakini alizungumza kwamba hapo kwenye mkutano mkuu ambao uliopita alisema kwamba pale ni mojawapo kuna jinsi wanavyoendesha mikutano mikubwa kama ile.
Mmoja wapo kuonesha mikutano, ule mkutano ile ilikuwa sherehe yeye na wanawe labda anaenda kupitisha. Unanielewa? Lakini pia kwenye uongozi hawawezi kukukubali watu wote. Lakini sifa ya kiongozi kupokea maoni ya watu. Kusemwa maana yake una makosa. Wewe usisemwe nani? Kama watu wamempinga mtume na anamuona, kwa nini asisemwe nani? Tukimsema akimbilia akatuweke polisi. Sasa mimi namwambia niko tayari kuwekwa polisi. Kama mnataka sio polisi tu, wewe njoo niue. Lakini nitakuwa najua nimekufa kwa ajili ya Simba. Mandela aliwekwa jela South Africa kwa ajili ya kuitetea South Africa. Sisi wana Simba wenye akili timamu tutawekwa jela kwa ajili ya kuitetea Simba. Unanielewa? Kwamba wewe huwezi ende mkutano ukasema kwamba umeisha, eti unalinda nini? Kwamba ule ni dalili ya uoga na kutaka kwenda kupitisha katiba kiuni. Hiyo katiba wanataka kupitisha chooni hiyo. Sisi hatuitambui. Sisi hatuitambui.
Na hata walivyokuwa wanaangaliana jana kwenye kile kikao, unajua kabisa huyu mnafiki na huyu ni mnafiki. Yaani kilichozungumzwa kana ni unafiki mtupu.
Nataka kusema wote wale wanafiki wa jana.
Wote ni wanafiki. Yule mwenyekiti wa bodi, si mwenyekiti wa Simba, si wote wanafiki, hakuna hata mmoja. Hivi ngoja kwanza. Yeye akasema baadhi ya viongozi hawana afya ya akili. Wale yeye kiongozi anaamini afya ya akili anayo.
Leo namkataa Magori.
Kama amekosea tusiseme. Mimi kwangu mimi ukisema zuri ni zuri, baya ni baya. Umenielewa? Kwamba lile alichokifanya ni kitu kibaya na ndio maana tunakataa. Umenielewa? Leo unakwenda kutupanga. Yaani maana yake unatupanga. Mnajificha kwenye kivuli chenu. Yaani mnajitoa kwenye aibu. Simba tuna migogoro. Na migogoro haiwezi kuisha kama watu ambao hatujawataka wakaondoka. Tutaendelea kupigana. Tena mimi nasema tukifika mwezi wa kwanza tarehe 1 mwaka huu tunatumia maneno. Mwezi wa kwanza tutakuwa tunafuatana majumbani. Bwana mzee, tuachie timu yetu. Utaki tunamalizana pale pale. Hatuna tutakimbilia sehemu nyingine wala wapi. Kwa sababu tumeomba misaada itusaidie. Wao wanajua kwamba mtu akizungumza ukweli wanakimbia kwenda kupeleka polisi. Lakini pia Simba ina katiba yake. Mwanachama au mshabiki akikosea apelekwe kwenye kamati ya maadili. Ile kamati ya maadili ya Simba ya nini? Ya jamhuri ya nani ya kuombea na mikopo ile. Sio ya mikopo. Maana yake wanachama akikosea apelekwe pale. Haya sasa mnakamata watu kwenye mmepeleka nini kwenye ile wanachama? Lakini pia hata polisi mnaotukamata waulizeni kwanza hao wanaowaletea mashtaka. Lakini pia isiishie tu kutukamata na kutuambia tuje tutoe ripoti kila siku. Kama mtu akikamatwa ana makosa awekwe ndani, akishawekwa ndani apelekwe mahakamani. Lakini hata mshabiki mmoja wa Simba aliyokamatwa akapelekwa mahakamani ni hamna. Wote wanaenda kuachana kisera. Maana yake mtu anatumia nguvu yake madaraka.
Lakini Mangungu alisema kwamba usimzungumzie kiongozi vibaya wa Simba Sports Club.
Wewe nani? Familia yako tu.
Kwa hiyo by the way.
Familia yako tu. Kama hawajala wanakuja kukudai chakula. Sisi nani kama tusikudai chakula? Baba atakuja, baba, mbona leo hatujala? Unanielewa? Kuulizwa ni muhimu, kiongozi kusemwa ni muhimu. Kama unakosea sisi kuangalie tu. Kama hutaki nenda kaongoze familia yako, usiongoze sisi. Kama unatuongoza watu kama sisi lazima tukuseme.
Lakini anaonyesha kama analeta mabadiliko ya kosi ya Simba timu nzima.
Mabadiliko ya nini? Miaka minne mabadiliko mbona hatujayaona? Anataka kuyajua leo mwishoni. Yaani kwamba mwezi wa kwanza anaondoka na anatubembeleza hajarudi tena. Never, hawezi kurudi. Yaani hatumuelewi. Yaani iko kitu afanyeje? Hatumuelewi. Hivi ngoja kwanza. Familia yako imelala njaa muda wote. Unataka kuingia kaburini ndio wewe uamke kwamba useme mimi nitailisha familia. Kitu ambacho hakiwezekani. Ukweli acha huo ukweli, na ukweli siku zote unauma. Asikwambie mtu.
Tuliona alienda moja kwa moja akazungumza kwamba mzee wetu mzee Magori kwamba Simba sasa wanachama rasmi sasa kuanzia tunakuelekea mbeleni, kila mwanachama anakuwa na kadi ya mwanachama. Kama ni shabiki wa Simba unakuwa na kadi yako, ambacho kitu ambacho mashabiki wengi mlikuwa mnalilia toka muda mrefu.
Mimi naamini ni vizuri kwa kunikumbusha, kwa sababu ni miongoni mwa vitu wana Simba ambavyo walikuwa wanavitamani. Lakini nataka niwape siri kitu kimoja. Za ndani, mwenyekiti wenu ambaye msiomtaka anataka kurudi tena kugombea.
Nani huyo?
Mwenyekiti wao wanamjua huyu, hapendwi hata na inzi wa Simba. Ukisikia inzi ashabikia Simba hampendi. Umeelewa? Anataka kugombea, lengo lake kuchagua baadhi ya watu ambao watakwenda kumuikitia kwenye uchaguzi. Atawapa kadi ya wanachama baadhi, sio wanachama mashabiki wote. Hiki kitu kieleweke. Sije siku mkawa mnasema tujasema. Mimi najitoa sadaka kwa ajili ya Simba, nawaambia ukweli kwamba lengo lao kuwapa baadhi ya wanachama. Wanachama waliokuwa sasa hawamtaki. Wanajua wakiwapa wale wanachama wao baadhi kwenye mkutano, wao wanachama wa sasa watabarashwa, wataweka wale ambao wanataka wao, ili kila kitakachofanyika waikitie tu ndio ndio. Wakitoka pale pilau na 10,000 10,000. Hakuna usajili wanachama. Huwezi kusajili wanachama kama hutaki kuwasikiliza wanachama. Unamsajili nani? Simba ina wanachama. Sikiliza kwanza wanachama hao. Unataka kuongeza wanachama kati yao umewashinda.
Ndio mnataka mabadiliko.
Sasa mabadiliko haya yanapatikana. Yaani mabadiliko, kumbuke mbele ya safari. Huu ni uhuni, anajua mwezi wa kwanza mwisho wake. Na ndio maana anataka kuweka wanachama. Ni wanachama ambao watakwenda kumchagua yeye. Sisi hatumtaki. Huyo swala la wanachama atakuja kuweka kiongozi mwingine, sio yeye. Tunamtaka kiongozi atakayekuja mwingine ndio aweke masuala ya wanachama, lakini sio yeye.
Yeye atupishe kwanza.
Sio Mangungu na Magori kuibadilisha Simba.
Uwezekano huo hamna. Kwani wameanza kuongoza leo Simba? Wale wote matapeli watupu, hamna hata mmoja ambaye anaweza akabadilisha katiba pale. Wanataka kutuletea uhuni. Sasa si uhuni hatuutaki.
Uone unafanya jambo kama Young Africans.
Jambo gani hilo?
Si kubadilisha kila mwanachama kuwa na kadi.
Sasa kama kwenye viongozi watu hawana afya ya akili, mnabadilisha nini? Hiyo katiba sitakuwa ya watu ambao hawana afya ya akili. Yaani sisi tuonekane tuongozwe na watu ambao hawana afya ya akili. Hilo kitu hakipo. Tunamtaka kiongozi atakayekuja ndio atakuja kuweka katiba, wanachama na kila kitu. Unanielewa? Tunakuja kwa mtu mwingine. Lakini huyu Ngungu Boy atafute kazi ya kufanya. Atupishe.